Bwana hata kupitia kwa mitandao, tukiwa manyumbani, kazini na kwingineko. Wakati mwingine naweza kuona kana kwamba sio ibada ya kikweli, lakini ni ibada. Napenda tushukuru Mungu kwa siku ya leo na tumwamini kwamba atanena nasi na tutasikia sauti yake. Napenda niwashukuru ibada ya Kiswahili. Nasikia nimeheshimika sana kuwa hapa mchana wa leo. Nasema ni asante. Basi tuenende katika neno. Nitasoma katika Mathayo Takatifu 11 mstari wa kwanza hadi wa 12. Ikawa Yesu alipokwisha kuagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, "Wewe ndiwe yule ajaye, au tumtazamie mwingine?" Yesu akawaambia, "Nendeni mkamweleze Yohana nao yasikia na kuyaona. Kwanza, vipofu wanapata kuona; pili, viwete wanakwenda; tatu, wenye ukoma wanatakaswa; viziwi wanasikia; wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami." Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuambia makutano habari za Yohana, "Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikizwa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikiwa haya: Tizama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako. Amina waambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Mstari wa 12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Bwana, sema nasi, nena nasi, mfalme wa falme, wewe Mungu wa miungu, wewe Yehova Mungu aishie milele, tutafsirie neno lako, tulielewe, tulifiche mioyoni mwetu, ili Bwana Tende dhambi. Tuinue Bwana, tuinue, tubariki, tupe neno la kuingia katika mwaka mpya. Bwana, sema nasi siku ya leo. Jua lisitue kama Bwana hujanena nasi. Nena nami katika jina la Yesu na kuomba, amin. Mchana wa leo hii ikiwa ni ibada ya mwisho ya mwaka huu, napenda kumshukuru Mungu. Wiki 52 zimepita na hii ni ya mwisho. Mungu amekuwa nasi. Umekuwa ni mwaka mgumu. Tumekuwa na challenge nyingi za COVID na mambo mengi. Na wakati mwingine ukisikia kwamba Mungu anakupenda, ukisikia neno la Mungu anasema sitakuacha, ukisikia Mungu akisema mimi ni Emmanuel, Mungu pamoja nawe, alafu ukitazama maisha yako, changamoto ulizopitia ama unazopitia, wakati mwingine unasikia nafsi yako imekufa, unasikia hata uwepo wa Mungu haupo. Ingawa Mungu yupo, lakini mwili wako hauhisi Mungu kamwe. Mchana wa leo naomba tusikie Mungu anasema nini. Kuna mambo sita ambao Yesu alisema katika jibu lake kwa Yohana ambao napenda mimi na wewe jioni ya leo tutafakari na tupokee. Kwanza niwakumbushe kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa nabii kama vile Yesu alivyosema, zaidi ya nabii na manabii wote, mkuu wa manabii wote waliyezaliwa na mwanamke ama na wanawake, kwa sababu anaunganisha Agano la Kale na Agano Jipya. Yohana ni wa Agano la Kale, lakini pia ni wa Agano Jipya. Kwa hivyo yeye aliona siku ya Bwana, naye akawa nabii mkubwa kabisa machoni mwa Mungu, na alihubiri. Na jambo la kusisitisha ni kwamba Yohana alihubiri jangwani. Yeye hakuhubiri katika Yerusalemu, mji mkubwa. Alikwenda jangwani, nao watu wakatoka makwao, wakatoka Galilaya, Samaria, Galilaya, Yerusalemu, Yudea, wote wakaenenda jangwani kusikiza mahubiri ya Yohana. Wasomi wa leo wanaosoma wanatuambia kwamba ukitaka kuanzisha kanisa ama mahubiri, huendi jangwani. Nani atakusikiza jangwani? Hata ukitaka kumkamata samaki, huendi jangwani, unaenda baharini, mahali samaki wako. Lakini linastaajabisha kwamba Yohana alianza mahubiri yake jangwani, na nguo zake hazikuwa ni nguo ambazo zinavutia. Siku ya leo wasanii wakiimba hujipamba na kujipodoa podoa kabisa kwa nguo ambazo zitawavutia wanaowatizama. Yohana nguo zake hazikuwa vile. Sijui Yohana alipata kibali vipi mbele ya binadamu.
Soma katika Mathayo 3:4, utasoma mahubiri yake. Luka pia amesema mahubiri yake. Unaona kana kwamba Yohana alikuwa na umati mkubwa, aliwavutia watu wa sampuli zote, hata Mafarisayo na Wasadukayo wote walienda, matajiri na maskini wote, hata wanajeshi. Na Yohana akaanza kitu ambacho hakijawahi onekana. Yeye alianza kuhubiri wokovu na akaanza kuwabatiza watu kwenye mto Yordani, kwamba ukiungama dhambi zako anakubatiza kama ishara ya kuzaliwa upya. Basi hata Yesu mwenyewe alienenda jangwani kusikiza mahubiri ya Yohana, na akatamani sana kubatizwa na Yohana, na Yohana akambatiza. Nabii mkubwa huyu, nabii mkubwa. Lakini licha ya kuwa alitembea na Mungu na alikuwa na upako na amepakwa mafuta na alikuwa na mamlaka, Yohana alijipata gerezani. Na akiwa pale gerezani, labda alijiuliza, Mungu, nimekuhubiri miaka yote, nimekuishia maishani yangu yote. Na usisahau kwamba baba ya Yohana alikuwa ni Zakaria, naye alikuwa anafanya kazi katika hekalu kuu Yerusalemu. Hivyo basi Yohana alikuwa na kazi tayari ipo na ofisi ipo katika hekalu kuu Yerusalemu. Lakini Yohana hakuhubiri pale hekaluni, alikwenda jangwani alikoongozwa na Roho Mtakatifu. Mpendwa, usisahau tena Yohana ndiyo alimtambulisha Yesu kwenye umati, akasema, tizama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Je, kwa nini Yohana aliwatuma wanafunzi wake kumuuliza Yesu kama ndiye? Na usisahau kwamba licha ya kumbatiza Yesu, wakati watu walianza kumfuata Yesu, hata wanafunzi wa Yohana wakaanza kumfuata Yesu, na watu wakamgeukia Yohana wakasema, hey, hata wanafunzi wako wanamfuata Yesu. Yesu ana umati mkubwa kuliko. Yohana akasema, hapana, lazima yeye ainuke. Kwa hivyo Yohana alimtambua Yesu, tena alikuwa ni ndugu yake. Lakini mbona amemshuku? Mbona akauliza swali kama hili? Na hata yeye ndiye alisema mwana wa Mungu, na mbingu zikafunguka, sauti ikasikika, njiwa akaja, sauti ikasikika, na Mungu akanena kwa sauti, wote wakasikia kwamba huyu ni mwana wangu nayempenda, msikizeni. Mbona imekuwaje? Mpendwa, naomba niseme kwamba kila mmoja wetu mara nyingine hujikuta mahali kama hapa. Na naomba nikupe nguvu, kwa sababu kama huyu nabii mkuu wa manabii yote alifika mahali pa kujishuku ama kumshuku Mungu na akaomba dalili ama thibitisho kwamba Yesu ndiye yule, je, mimi na wewe itakuwaje? Mwaka huu wa 2020 ukitupa kisogo, Wameanza kujiandaa kukaribisha mwaka mpya. Times Square wameanza kujiandaa, kutakuwa na sherehe kubwa hata kukiwa licha ya COVID. Tutaona kwenye mtandao kila mahali, kwenye matelevisheni na wapi. Nchi mbalimbali zitaanza kusema oh, welcome 2022, waanze kuhesabu 5, 4, 3, 2, 1, bang, na tamasha zote. Lakini tusisahau kwamba hata hapa Amerika kuna shida. Juzi wamejaribu kupitisha kwamba tupate msaada hata wangalau 600 za COVID. Naye rais wetu akasema hapana, isipofika 2000 hata sign hiyo bill. Kuna shida. Unaona magari ya wanaunga foleni mlolongo wakienda kuomba chakula. Kuna shida. Na wewe sijui uko ukoje ama uko wapi, uko vipi? Na wakati mwingine unashuku Mungu, unasema Mungu, kweli wewe ni Yehova? Kweli wewe ni Mungu ishie milele? Ulisema kwamba utakuwa pamoja nasi, uko wapi? Yohana alihitaji neno la kumpa nguvu. Naomba leo tusikie majibu ya Yesu, kwa sababu yale majibu pia yatakuwa kwako.
Amen.
Na naomba kwamba ibada ya leo iwe tofauti, kwa sababu ni ya mwisho ya mwaka. Iwe ni ibada ya miujiza. Mungu akutendee muujiza.
Amen.
Mungu akutembelee wewe ulipo. Pale gerezani, Yohana alikuwa peke yake. Wewe uko katika upweke, unajisikia uko jangwani, unajisikia uko gerezani, unajisikia uko peke yako, hata umekuwa depressed, hujui namna, huna namna. Hata unajiuliza 2021 itakuwaje? Ndoto zako hazipo tena, nyota yako imezimika. Ukiamka asubuhi unajiuliza, Mungu, itakuwaje leo? Ukilala unalala ukiwa hata usingizi unakosa. Mpendwa, Yohana alikuwa pale naye akafanya jambo la busara kama vile wewe na mimi tumefanya asubuhi ya leo ama mchana wa leo ama jioni ya leo, haijalishi ni wakati gani. Yohana alitaka asikie kutoka kinywa cha Yesu. Nasi leo tusikie kutoka kinywa cha Yesu mwenyewe. Mungu nena nami, tunaimba sitoki hapa usiposema nami. Bwana, naomba uguso wako, sitoki hapa bila uguso wako. Naye Yesu akamjibu Yohana ndugu yake akasema, la kwanza, vipofu wanaona. Kipofu ni yupi? Kipofu ni mtu ambaye hana uweza wa kuona na macho. Leo napenda nizungumzie kuhusu watu ambao, la kwanza, watu ambao wamekuwa vipofu. Labda kuna vipofu wamezaliwa wakiona, alafu macho ikagonjeka, hawaoni tena, wakakosa kuona. Nasi kwa sababu ya shida na mambo tunazopitia, tuko kama Samsoni ambaye walichokonoa macho yake asiweze kuona tena. Mpendwa, unaishi usiku na mchana, lakini huna maono, huoni mbele wala nyuma. Umekuwa kipofu. Mwaka wa 2020, nasema kwamba 2020 ni perfect vision, lakini wewe huoni mbele, unaishi tu, una survive.
Amen.
Umekuwa ni hustler, unakaa tu asubuhi, unaamka, unaenda kazini, unarudi ama popote unapoenda, lakini huoni mbele. Naomba uone leo jibu la Yesu nasema vipofu wanaona.
Amen.
Amen.
Na wewe ukiwa kipofu leo, naomba muujiza juu ya maisha yako upate kuona.
Amen.
Katika Matendo ya Mitume 9, Paulo alipoitwa na Mungu, nuru ikaangaza, jua likaangaza kabisa, akapofuka. Paulo aliitwa Sauli, hakuweza kuona muda wa siku 3. Naomba wewe upate kuona. Mjakazi wa Elisha akasema, sioni, mimi naona jeshi la Suriata zimetuzingira, tunaangamia. Mtumishi wa Mungu akasema, hapana, walio nasi ni wengi kuliko unaowaona. Mtumishi akasema, huelewi. Mtumishi ameamka, amerauka mapema, labda yeye anaona ala alionayo ya vita ni kisu tu cha jikoni. Elisha akamwambia, hapana, walio nasi ni wengi. Mungu akamsaidia Eliya kuelewa kwamba huyu msaidizi wake haoni, na akaomba Mungu amfungue macho. Alipofunguliwa macho akaona jeshi kuu la malaika wa moto na farasi milimani, na akasema, nimeona ushindi. Mungu na afungue macho yetu tuone ushindi mkuu ulioko mbele zetu. Kipofu haoni, lakini kwa Yesu tutaona. Mwimbaji mmoja akasema, sasa naweza kuona mbali, sasa naweza kuona mbali. Labda unajiona tu hapa usoni. Mungu ana makuu juu yetu. Mungu ni Mungu wa maono. 2021 sio 2020. Mungu na aturehemu. Pili, viwete. Hawa viwete wanakwenda. Viwete, kiwete ni mtu ambaye sehemu ya mwili yake labda moja ama nyingine haitendi kazi kama inavyostahili. Umelemaa. Na Yohana akaambiwa viwete wana kwenda, wanatembea. Mpendwa, labda umekuwa kiwete. Mahali ulipo ni kiwete, kwa sababu unajaribu kutoka point A uende point C, huwezi, labda tu point A point B. Wametuambia hata wakati wa sikukuu za Krismasi tusiondoke makwetu, familia zisikusanyike kwa sababu ya COVID. Tumekuwa viwete. Mungu anasema na viwete wanatembea. Nataka nihubiri, nataka nikuhakikishie kwamba kama kiwete, kama kuna mwili wako ama sehemu ya mwili wako labda ni ugonjwa, ni udhaifu imekufanya kuwa kiwete, nataka nikupe habari njema kwamba viwete wanatembea, na wewe katika ulemavu wako utapona na utatembea katika jina la Yesu.
Amen.
Hii ni siku kuu, ni Jumapili ya mwisho. Elisha akamuuliza Elisha, je, wajua mimi ninaondoka? Ndio. Ungependa nikupe nini? Elisha akasema, mimi sitaki chochote, nataka nguvu zako maradufu. Mpendwa, Elisha akamwambia, ukiniona nikinyakuliwa basi upokee. Mpendwa, mwaka huu unapokwisha, wewe kiwete, tembea katika jina la Yesu. Haijalishi una ugonjwa unaugua wapi, haijalishi wewe ni kilema kiasi gani, nenda kamwambia Yohana, viwete wanatembea, na wewe utatembea katika jina la Yesu.
Amen.
La tatu, ukoma. Ukoma unatakaswa. Ugonjwa wa ukoma ulikuwa mbaya. Hata COVID sio kati ya ukoma. Ukiwa na ukoma ulikuwa unatengwa na watu wengine. Wasomi hutuambia kwamba hata ulikuwa ukipiga kengele huwakaribii watu wa kawaida, unapiga kengele unasema ukoma, mwenye ukoma, mwenye ukoma, ili watu wasikukaribie. Na mwenye ukoma hakuishi na watu wa kawaida, aliishi nje ya malango. Umetengwa kabisa. Ni kama vile Hata COVID ni afadhali, wanakuja wanakuona lakini wana mask. Ukoma ulikuwa hauna dawa, ni kama kifo, yaani uko hai lakini umekufa. Ni kama na kimombo tuseme you are living but you're dead, you're walking dead. Naye Yesu akasema wenye ukoma watatakaswa. Unatakaswa uwe mtu tena. Haleluya.
Amen.
Labda saa hizi watu wamekutenga, watu wakisikia Bishop Muchiri anakuja anasema huyo achana naye. Watu wamekutenga, lakini Mungu kwake kuna utakaso na utakubalika mbele ya wengi.
Amen.
Kuna utakaso. Sijui una ukoma kiasi gani. Labda wamekupa jina, wamekubrand, wakasema wewe na ukoo wenu mtaishi maskini. Hiyo ni aina ya ukoma. Ukitembea unajisikianga tu wewe, but you know I'm a poor man, you know what I'm saying, you know what I'm saying. Wewe umekuwa mkoma. Ukipiga kengele, ukitoa ushuhuda unasema wajua sisi ukoo wetu tuko hivi. Potelea mbali, kuna kutakaswa.
Amen.
Amen.
Ukoo wenu na utakaswe. Wewe umeambiwa na wazungu hujiwezi kwa sababu accent yako ni ya kimashariki. Sema Mungu kwake kuna kutakaswa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba utakaswe. Ulipo, labda hata uko kwenye kitandani, unanisikiza, unanitizama, sijui ni mangapi yamekusomba, yamekukumba, yamekufunga. Unajisikia hata wewe mwenyewe hujipendi. Naomba nizungumze tu. Kuna watu wanajivalia nadhifu, jipaka mafuta, lakini ndani yao wanajidharau. Ni ukoma. Mungu atusaidie.
Amen.
Amen.
Wenye ukoma wakati mwingine sehemu za mwili wao zilikuwa hazipo. Labda hana mguu, hana mkono, hana kidole, hana nini. Napenda niseme kuna uponyaji. Mungu na atuponye. Mungu aliye hai ni Yehova. Mungu aliye hai anatuponya. Mungu na akuponye ulipo na akutakase katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Upate kibali. La nne, viziwi wasikia. Wajua tuna viziwi wengi, hasa hapa Amerika tuna viziwi wengi. Wana masikio lakini hawasikii. Chochote unaposikia ni noise. Kwa saikolojia wanasema perception yako, ukiona kuna signal na kuna noise. Wewe hata signal ukiona ni noise tu. Ni mara ngapi wewe unayenisikiza hapa Amerika umeendesha gari hukuiona stop sign ama red light na umekuja ukavuka tu? Na ipo viziwi wasikia.
Mm.
Nisikize leo, tumesikia mahubiri, tumesikia wakisema lipo tumaini, lakini hatusikii.
Mm.
Tuna masikio na hatusikii. Na pia Isaya akasema watasikia na watasikia, wataona na wataona. Viziwi tumekuwa viziwi. Kanisa la Yesu, tusimame, tuponywe, tusikie.
Amen.
Tusikie Yesu anasema mimi sitawaacha hadi mwisho wa dahari, takuwa nawe, mimi ni Imanueli, Mungu pamoja nawe.
Amen.
Wacha Mungu akupiganie. Miungu mingine unaipigania, wengine wanapigania miungu yao, lakini Mungu ndiyo Yehova peke yake, Mungu peke yake ambaye anasema simama tuli nikupiganie.
Amen.
You fought for yourself all this time. Let Jehovah fight for you now. Sikiza, anasema kondoo wangu wananifahamu na sauti yangu wanaifahamu, wanaijua, hawatasikiza sauti nyingine. Tumsikize Yesu. La tano, wafu wanafufuka. Amen.
Amen.
Wanapata kuishi tena. Mungu atufufue. Mungu anifufue. Mungu anifufue. Wengine wako kwenye depression, wamekufa.
Wengine tunasoma kwamba wako hospitalini wanaishi kwa msaada wa mashine. Ile mashine ikifungwa hivi, huyo mtu ameaga. Wengine tuko vile tunatembea, lakini tushakufa, wafu. Kama Lazaro alifufuka na hakuna aliyesema ananuka. Martha na Mariamu walisema, Yesu amekufa miaka siku 4, hata mwili umeoza. Yesu akasema hapana, nikimuita atatoka smart. He won't be stinking dead, you know what I'm saying? Umekuwa unanuka tu kifo, ukitembea kifo. Na wapendwa, tusichukue mzaha. Kuna watu wanatembea kila siku wakiona kifo. Wengine hata hawezi kwenda madukani kama Kroger, wanaoda kila kitu online, wanaona kifo. Hata akivaa mask anaona kifo. Mpendwa, okoka.
Amen.
Mpendwa, maski haiwezi kuokoa. Unafikiri virus haiwezi kupita kwa maski? Na ni kitambaa tu. Barakoa haikuokoi. Mpendwa, kazi tunazofanya, wengine ni wauguzi, ni madaktari, wengine tuko kwenye nafanya kazi na wengine. Unafikiri sio Mungu? Kama sio Mungu tungelikuwa hai.
Amen.
Tusisahau mashariki tulikotoka.
Mm.
Tuliishi pamoja. Wakisema safe distancing, manake nini? Tunaishi pamoja. Mnakaa pamoja, kuna safe distancing. Ni vipi safe distancing? Sokoni tukienda, nyanya hapa, mboga hapa, tuko pamoja. Ni Yesu tu atuokoe jamani.
Amen. Amen.
Wazungu wanaweza wakaelewa, sisi hatuelewi. Na sisemi kwa ubaya, nasema vilivyo.
Mm.
Kuna mtu anaweza kufanya uishi kama mfu. Wewe ni mzoga tu, uko hai lakini umekufa. Mpendwa, tuokoke.
Amen.
Tusiishi katika woga tena. Tusiishi katika woga. Nenda kazini, ambia Yesu, damu ya Yesu nifunike kama ulivyofanya Misri.
Amen.
Kulitendekaje Misri? Kulikuwa na Goshen. Goshen walipata kila kitu mzuri, lakini Misri kwingine hata mto Nile ulikuwa ni damu, kulikuja chura, kulikuja nini, lakini Goshen walibarikiwa.
Amen.
Mpendwa, kuna kufufuka kwa wafu. Wafu wanafufuliwa. Mungu atufufue katika jina la Yesu.
Amen.
La mwisho, maskini. Maskini wanahubiriwa habari njema. Labda wewe umesema mimi sio kipofu, mimi sio kiwete, mimi sina ukoma, mimi sio kiziwi, mimi sina siwafu, lakini labda kwenda ikawa wewe ni maskini.
Mm.
Maskini ni yule ana nguvu za kupata lakini hana. Labda ni hela. Ukiangalia bank account yako, wewe ukijiangalia unajiona wewe ni maskini. Wakikuitisha 10,000 hupati. Mpendwa, maskini wanasikia habari njema.
Amen.
Habari njema ni ipi? Habari njema ni kwamba there is hope, lipo tumaini.
Yes.
Habari njema ni kwamba Yesu anakudhamini. Habari njema ni kwamba Yesu yuko nawe. Habari njema ni kwamba haijalishi ulipo leo, katika ibada leo tutaomba tukisadiki, tukimwamini Mungu, na Mungu atakutembelea na akutendee muujiza.
Amen.
Leo ni siku ya mwisho ya 2020 ya ibada, nasi tunasema Mungu utaniponya kama kipofu Bartimayo.
Yes.
Yesu alikuwa anatoka Yeriko anaingia Yerusalemu, na ilikuwa ni mara yake ya mwisho. Kipofu Bartimayo akajua kwamba Yesu anaondoka. Aliposikia kwamba Yesu anatoka katika mji ule, akasema, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Watu wakamwambia nyamaza.
Amen.
Akapiga sauti tena kwa juu. Yesu akamuuliza, je, ni nini? Wataka nini? Anasema, nataka kuona, nataka nipate kuona tena leo katika jina la Yesu. Muujiza ni wako, muujiza ni wako. Haijalishi uko katika Aliye hai.
Amen.
Anasema njooni kwangu enyi msumbukao, Mathayo 11 na mstari wa 28, njooni kwangu enyi msumbukao, enyi mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ichukueni nira yangu, kwa maana ni nyepesi. Nikimalizia, naomba niwakumbushe pale mstari wa 12, Yesu akasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
Amen.
na wenye nguvu watauteka, watauzuia. Jamani, ni kinyang'anyiro, ni vita, ni vita, vita vya imani. Tusimame kwa imani. Amka, wewe ni jasiri, wewe sio vile ulivyo, wewe ni jasiri. Toa minyororo yote, amka, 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 uangaze, kwa maana nuru ya Mungu imekuangazia.
Amen.
Amen.
Amka, amka, amka! Usikubali ripoti uliyopotea ulipopata kutoka kwa daktari ama kwa lawyer ama kwa babako ama nyingine. Kataa katika jina la Yesu. Sema, nimepokea, mimi nilikuwa maskini, nimepokea habari njema. Tangu siku za Yohana, ufalme wa Mungu ni wa wenye nguvu, na wenye nguvu wanapigana. Pigana ndugu, leo tupigane kwa imani. Tuombe. Amini nami naposali. Baba, katika jina la Yesu, mimi mtumishi wako Bwana, nimelinena neno lako. Neno lako ni uhai. Umesema katika Isaya 55, neno lako halitakurudia patupu. Mungu, ninaomba tenda muujiza leo, tenda muujiza Bwana. Huyu mgonjwa, huyu mgonjwa na apone katika jina la Yesu. Huyu kipofu apate kuona tena. Mungu, huyu aliyekoma lelema, Mungu, Mungu shuka, nguvu zako na zionekane leo. Huyu amesema atakufa, tumekataa. Kuna kufufuka katika jina la Yesu. Huyu amekosa namna, amekosa mwelekeo, hana tumaini. Mungu tukumbuke, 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 tukumbuke. Ulimsikia Bartimayo, tusikie mchana wa leo. Mungu, ulimwambia Yeremia,